Kwenye mahojiano, mwimbaji Rihanna aliulizwa,
Why is your hand over your eye on your album, the front of
Because I'm a devil worshiper. What are you talking about?
All right, well, I have tickets to see the Devil Worshiper. Why is your hand over your eye on your album, the front
kwa nini unaziba jicho lako moja kwa mkono?
Because I'm a devil worshiper.
Akajibu, kwa sababu mimi ni mwabudu shetani.
What are you talking about?
All right, well, I have tickets to see the Devil Worshiper.
Unazungumzia nini wewe? Nina tiketi ya kumuona mwabudu
Talking about?
All right, well, I have tickets to see the Devil Worshiper.
shetani. Nicki Minaj naye akihojiwa alisema, Roman ni mvulana mwenda wazimu anayeishi ndani yangu na anasema mambo ambayo sitaki kuyasema.
Roman is a crazy boy lives in me, and he says the things that I don't want to say.
Alizaliwa, unajua, miezi michache tu iliyopita.
He was born, just a few months ago.
Nadhani alizaliwa kutokana na hasira.
I think he was born out of rage.
Alitungwa mimba kwa hasira.
He was conceived in rage.
Kwa hivyo anawakemea kila mtu, anatishia kuwapiga watu na ni mkatili.
So he bashes everyone. And he threatens to beat people, and he's violent.
Sitaki kumlaumu, ninamwomba aondoke, lakini hawezi.
He wants to be blamed.
Yuko hapa kwa sababu kuna watu wamemleta, watu walimzulia, sasa hataondoka.
I don't want to blame him. I ask him to leave, but he can't. He's here for a reason. People have brought him out. People conjured him up. Now he won't leave.
Mwimbaji Ariana Grande kuna wimbo wake ameimba,
I got you. Hey, it's a night I'm making deals with the devil, and I know it's gonna get me in trouble.
hey, ni suala la kufanya mikataba na shetani na najua itaniingiza matatani. Na wimbo wake mwingine anasema, nilijisalimisha kwa moto, najua nilipaswa kupigana nayo, angalau ninasema ukweli, ninajua hili ni kosa langu, nilipaswa kuwa mwangalifu zaidi.
I gave into the fire, I know I should have fought it. At least I'm being honest. I know that this is my fault, I should have been more careful. I gave into the fire, I know I should have fought it. At least I'm being honest. I know that this is my fault, I should have been more careful.
Michael Jackson naye aliwahi kuimba,
The devil's got them to me, to business.
shetani ameniingia kupitia dansi hii, kila kitu kwa ajili ya fedha, nitadanganya kwa ajili yako, nitakufa kwa ajili yako, nimeuza roho yangu kwa shetani. Kwenye mahojiano, Bobby Ryan anasema, bado uko hapa ukifanya nyimbo hizi, unazunguka kwenye hii ziara.
You're still out here doing these songs, you're still on tour. I do, but I don't take it for granted. Why do you still do it? Why are you still out here?
Ndiyo, nakubali, lakini sifanyi hivyo kwa urahisi.
Well, it goes back to that destiny thing.
Kwa nini bado unafanya hivyo?
I made a bargain with it, long time ago, and
Kwa nini bado uko hapa? Na hiyo inarudi kwenye jambo la hatima.
blood on my hand. What was your bargain?
Namaanisha nilifanya makubaliano nao.
To get where I am now.
Unajua tena, ni kwa muda mrefu uliopita. Upo kwenye makubaliano gani?
Should I ask who you made the bargain with?
Kwenye makubaliano ambayo yamenifikisha hapa nilipo.
With the chief commander.
Naweza nikakuuliza ulifanya makubaliano na nani?
On this earth?
Na unajua tena ni kamanda mkuu wa dunia hii, ndiyo wa duniani hapa, katika ulimwengu ambao hatuwezi kuona.
And on this earth, and then in the world we can't see. Chief commander. On this earth? And on this earth, and then in the world we can't see.
Kwa hivyo hakuna kurudi nyuma. Kwenye wimbo wake Kesha anasema,